Trade.
Karibu tena mtazamaji, tukiwa sasa tumeingia katika sehemu yetu ya Suala Nyeti ambapo tunaangazia kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Embu. Kimekuwa kinyang'anyiro chenye moto sana. Karibu sana Seneta Lenny Kivuti. Ama sasa nikutambulishe kama mwaniaji kiti cha ugavana.
Shukran. Hata unaweza niita seneta governor, hakuna shida.
Karibu sana kwenye jukwaa la KTN. Na umetueleza unatosha kuwa gavana wa kaunti ya Embu. Nini ambacho kinakufanya kwamba uhisi unatosha kuwa gavana wa kaunti ya Embu?
Unajua kuwa gavana sio kuwa ati you are going to be lord of a people. Mambo ya uongozi lazima inafuatana na vile watu wanapenda.
Na watu wa Embu wanapenda vipi? Kabla haujatueleza wewe ni nani, tupate kauli za wenyeji wa kaunti ya Embu kumhusu gavana Lenny Kivuti. Je, wanadhani kwamba anatosha kuwa gavana wa kaunti hiyo?
Labda
Kidogo kabla zao za wenyeji ya kuhusu.
Wale ambao wanatuongoza naona ni kama wamepoteza mwelekeo. Kabla naona ni kama wamepoteza mwelekeo. Ile kitu ningeuliza kwanza, lifestyle audit ya hii watu.
Hiyo ni kitu tunamfurahia sababu yeye is a generous person. Hiyo pesa ako nayo inatosha, sidhani anaweza kuwa na tamaa ya hiyo pesa sana ya kaunti.
Tuchague Lenny Kivuti akuwe gavana wetu. Huyo jamaa anakuanga na mambo mingi sana, anasaidianga wananchi, barabara zimeimarika, dams ameleta na ziko karibu kumalizika.
Umesikia wenyeji wanavyosema, sikujua kwamba una pesa. Unasema una pesa za kutosha, huoni hata haja ya kutaka kuiba pesa za kaunti.
Sio pesa ya kutosha. Unajua ukiwa Mkristiano inategemea vile unaishi. Mimi chakula yangu ile napenda zaidi ni githeri. Na githeri haina, sio kali kwa pesa. Lifestyle yangu mimi sikuzaliwa nikiwa from a rich family. Nilitoka huko huko humu humu masinani. Na Mungu akanijalia, akanipatia akili nzuri, nikawa number 1 kutoka nursery mpaka university. Hiyo ndio ilikuwa my foundation. Kwa sababu ya vile Mungu alinijalia, mimi nikajitolea kutoka mshahara yangu ya kwanza nitatoa kifungu ya 10 nisaidie watoto wale wametoka kwa familia poor na wale ambao ni werevu. Na hiyo haikuwa mambo ya siasa. Toka nitoke university nimekuwa na hiyo mradi, nikasaidia watoto wa kutoka kwa kijiji, nikaendelea mpaka wakati nilipata pesa kidogo, nikaanza kusaidia mashule kujenga classrooms. Nikawaambia mimi sitaki siasa, hata sikuwa nataka harambee. Nikijua nasaidia shule, nasaidia kivyangu quiet bila kuongea. Alafu nyumaye watu wakasema hapana, wewe inatakiwa wewe utuongoze. Ndio nikachaguliwa kuwa MP wa Chicago 2007. Kutoka hapo na mimi mambo yangu ni maendeleo. Sitaki mambo ya mdomo mdomo. Nikapanga maendeleo lazima tupate. So Chicago constituency nikaketi na watu wa huko. Unajua ni huko huko ni mahali kafu, huko mbele. Tukaangalia ni nini tunataka, mambo ya elimu, mambo ya maji, mambo ya kila kitu. Na kwa kifupi vile tulipanga na wenyeji wa Chicago, tukimaliza miaka miwili tulitoka namba 26 in Eastern Province tukakuja namba 1. Na tulikaa tukiwa namba 1 wakati wote ambao nilikuwa mjumbe. Mambo ya mashule vile tulipanga nao, tulishikiliana na tukafanya pamoja na walimu na kila mtu na officers. Mashule niliingia tukiwa na secondary school 15, kufikisha miaka 4 zilikuwa zimefika 38, 38. Tuliongea hata na watu wa administration. Nikaenda kwa serikali nikauliza hawa tunataka locations, tunataka sublocations. Kila kitu tulifanya mara mbili. Locations tukatoa 8 tukafikisha 16 na miaka miwili. Sublocation ikakuwa kutoka 15 mpaka 32 na miaka miwili. Tukaendelea namna hiyo mpaka Wakati tulikuwa naongea, kwa sababu alikuwa anauliza sasa tutafanya nini mambo ya elimu na wewe unapenda elimu. Nikamwambia lazima tujenge elimu kutoka hapa chini mpaka juu. Tukiongea wakasema basi tujenge masekondari, tujenge polytechnic, tulikuwa na moja. Nikamwambia tujenge hata university. Wakacheka kwa sababu walikuwa naona sasa university itajengwa huko jangwani namna gani. Na kusema ukweli, kwa sababu ya mimi naamini Mungu, kabla ya fourth year tulikuwa Anglican Church ilikuwa imesema Kenya Anglican University itakuja hapo Kanyuambora. Catholic Church ilikuwa imesema wata upgrade Ishiara College iwe university, part of university, Catholic University. Sasa unaona hiyo mambo yote ilikuja, na hiyo maendeleo ndio inafanya hata watu wananitambua mpaka wa leo. Hata hizo polytechnic tulifanya kutoka moja tukaweka ikawa 8 in 4 years. Hata kwa Embu County niliita marafiki zangu wale MPs wengine, wakati huo hakukuwa na devolution, nikatengeneza kitu nilikuwa naita Embu Mbere Leaders Forum. Na kwa hiyo forum nikawaambia sasa tuende tukaone Kibaki, Rais Kibaki. Tukaongea na yeye, mimi nikachukua, kazi yangu ni kuchora, nachoranga ramani. Niko na kampuni inaitwa Geomaps. Kwa hivyo mambo ya development programs nini, ndio maisha yangu imekuwa pale. Nikaangalia, nikaongea na watu wangu, tukachora ring road, barabara ambayo inaweza kwenda kwa kila constituency. Nikachora vitu vingi hata ya kwenda across. Nikapanga vitu vingine ndogo ndogo, tukashirikiana mpaka hata University of Embu ilikuwa haipatikani. Ilikuwa tumejaribu, ilikuwa imejaribiwa na wale walikuwa huko mbeleni miaka mingi sana. Na wakati nilifuatilia ilikuja. Na mpaka wa leo ukiuliza watu wa Embu wanafurahia hiyo, imechange Embu County na itaendelea kuchange Embu County hata mimi nikiwa governor. Kuna mambo mingi siwezi kumbuka yote. Mambo kama ya maji, niliangalia vile tunaweza pata maji, nikaona kwa sababu mbele ni kukavu, hata ulikuwa nasikia akina mama wanakuliwa na mamba huko chini. Tukapanga jama. Nikafanya master plan, nikalipia master plan, ikakuja 2.6 billion. Na unajua pesa ya CDF wakati ule ilikuwa 50 million per year. Kwa hivyo hata kama ningetumia CDF ingenibidi tukae miaka kama 8 hivi. Na unajua tunapangia miaka 4 5. Lakini kusema ukweli, nilitoa maji kutoka Mount Kenya Forest na ikaenda mpaka mwisho wa constituency. Mpaka wa leo wanafurahia hiyo maji.
Kabla haujasonga sana nikurudishe nyuma, umetueleza kuhusu chuo cha Embu.
Sasa
Kuna chuo ambacho umekitaja kilidhamiriwa ama sijui kama kimejengwa cha Anglican University kimejengwa?
Kenya Anglican University is a proposal. Ni proposal ambayo tulipanga na bishop wangu, Bishop Mashamba, alafu tukaongea na Archbishop wa Bukala, nikachora, nikafanya proposal, Archbishop wa Bukala akaipenda sana, akaita mabishop wengine, tukakubaliana tujenge hiyo university.
Kwa hivyo hakuna pesa zozote ambazo umepewa za ujenzi wa chuo hicho?
Sasa mimi nitapewa, kama pesa inapeanwa itapewa Anglican University itapatiwa nani? Si ni Anglican Church? Na hakuna pesa ambayo inapatianwa. Pesa ya Anglicans inatolewa na Anglicans wenyewe.
Kwa sababu inasemekana kuna pesa ambazo zilitolewa kuhusiana na ujenzi wa chuo hiki na watu hawajui ziko wapi.
Lakini hiyo ni porojo. Vile iko, mimi mwenyewe nimejitolea kwa sababu tumeona tukichanga pesa, Wakristiano wakichanga pesa, tumejaribu kutoka 2011 tumejaribu kuchanga, tunachanga, tukarenovate huko classroom zingine zilikuwa za nursery school na nini na nini, tukawa sasa tuko tayari kuanza university. Wakati commission imekuja, wameangalia those classrooms wakasema siongezwe, siwe nyingi. Haya, sasa hii maneno ya kuongeza Hata mimi nilitoa, nilichanga pesa yangu, hata Kibaki, Mwai Kibaki alichanga. Many many leaders, hata wale wako sasa, hata Uhuru amechanga, lakini hizo pesa zilichangwa hazingetosha kujenga university kwa sababu tulichanga harambee, tulipata sijui milioni 13. Milioni 13 haiwezi kujenga university yenyewe, tukaongeza ingine kutoka hapa na pale, tukatengeneza library. Lakini university yenyewe hata the level ya standards ile inatakikana ya university sasa Kenya iko juu zaidi.
Kwa hivyo hiyo library ilitumia pesa ngapi?
Sasa hebu nikueleze, hiyo ni michango ya kanisa.
Naam.
Unaelewa? Kama kanisa ikifanya harambee wanapata milioni 13, wanafanya small library ambayo haiwezi toshea. Mimi mwenyewe nimeenda Ulaya, nikaenda Amerika, nikakutana na watu ambao tunaweza fanya PPP program. Unaelewa PPP?
Sielewi.
Public Private Partnership. Sasa wale wazungu, mmoja ni wa kutoka Korea lakini anaishi Amerika, akaongea na watu wengine wa kutoka Korea, tukakutana, tukasema wachore university ambayo ni world class. Wakachora na walikuja hapa last week, wakaenda wakakutana na Archbishop Ole Sapit pamoja na Kenya Anglican, tuko na trustee, board of trustees, hata mimi ni trustee. Unaona? Sasa ile picha walileta ilikuja mzuri, hata mimi kuiangalia namna hiyo. Wale architects walitoka Korea wametuchorea university ambayo inataka karibu between 20 to 30 billion Kenya shillings. Sasa hiyo billions mahali itatoka ndio church iwe na guarantee ya wale ndio wakuje kujenga, hiyo ndio shinda. Lakini kwa sababu sisi tunaamini Mungu, itawezekana.
Kwa hivyo nikikurudisha nyuma, umetutajia kwamba mlipata kama milioni 16 hivi. Zote zilielekezwa kwa library ama zilitumiwa kufanya nini kingine?
Kuko na many many buildings. Kuko na buildings kama 1, 2, 3, 4, 5, 6 classrooms, library, administration block, lakini haitoshei kuanzisha university. Yeah.
Kwa hivyo
Lakini ardhi yenyewe iko na hizo classrooms ziko. Hata tulikuwa najaribu labda kama Commission for University Education kama ingetupatia nafasi, tulikuwa hata tumeajiri Vice Chancellor ndio wakipatiwa letter of interim authority waanze wachukue watoto students, ndio university ikue by itself. Kusema ukweli, unajua Anglican Church ndio church iliyoanza Kenya, is the oldest church in Kenya, ililetwa na Dr. Crabbe sijui 1824. Na Anglican Church ndio church ambayo haina university. Unaona hii church zingine ziko na university, si unazijua? So hata mimi najua, hata Archbishop, hata kila mtu, all the bishops wa Anglican mkikutana nao ukisema university kwanza wanakuangalia namna hii, kwa sababu hiyo ndiyo kitu ambayo iko na hamu sana kwa Anglican Church.
Kwa hivyo
Sikutumwa hapa na Anglican Church, lakini mimi najua kwa sababu ni mmoja wao. Hata ama proponent. Hiyo university tulianza kuongea juu yake nikiwa member of parliament. Na hiyo mambo ya kutafuta hela nyingi ndio ijengeke, hata hiyo mpango tuko nayo naona ndio itasaidia zaidi. Na wale wakimaliza kuchora na tukipata agreement hizo za PPP, hiyo italetwa kwa wananchi kikamilifu. Lakini wenyewe wenye kuchora walikuja hapa last week, wakaenda kuona site na wakaonyesha wananchi vile wamechora, na wamechora karibu a city. University ambayo iko na watu, inaweza chukua watu 20,000. World class. Sisi ni kuomba hiyo mpango ikamilike.
Kabla hatujapumzika na kabla haujaendelea sana, tupokee simu kutoka kwa Morris Karani akiwa Runyenjes.
Na ningetaka
Hujambo?
Jambo,
Asante sana kwa kutazama jukwaa la KTN. Swali lako au maoni yako kwa mgeni ni yapi?
mimi ni Morris kutoka Runyenjes. Hello?
Naam, nakupata Karani.
Nilikuwa nauliza hivi, Wakati Lenny ni gavana, ni seneta wangu, wakati gavana wangu alikuwa anaimpeachiwa.
Naam.
Hello.
Naam, nakupata.
Nauliza hivi, wakati gavana wangu alikuwa anaimpeachiwa, yeye alifanya juhudi gani kupata anaimpeachiwa kwa the right thing, eh?
Naam.
Kwa sababu sisi tulikuwa tunaona hiyo impeachment kuwa politically incited. Kwa sababu tukiangalia ile mambo alikuwa anafanya, kama saa hii amefanya mambo mingi sana na miaka 2. Na hiyo miaka ingine yote hapo nyuma, toka day one ilikuwa impeachment, maneno na koti, na tulikuwa tunaona seneta wetu ni kama alikuwa involved. Kwa sababu tulikuwa tunahitaji asimame na gavana, lakini hakusimama na yeye.
Naam.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza seneta aje, kosa ya gavana wetu ilikuwa gani? Kwa sababu kama mimi sikuelewa. Yeah.
Asanti sana Morris Karani ukiwa Runyenjes. Ni swala ambalo nilitaka tulijadili katika awamu ya pili ya taarifa hizi, kwa sababu kuna mambo mengi yanayoshuhudiwa katika kaunti ya Embu. Utatufafanulia iwapo kweli gavana wa kaunti hiyo ni adui wako, kwa sababu watu wengi wanaona kwamba nyinyi ni maadui. Lakini kwanza tupate tangazo la kibiashara, kisha tutarejea na jibu la seneta.